Siku moja mavuno yataisha, utakuwa wapi? Hilo ni swali. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huku, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huku, uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunakusifu, tunakutukuza, tunakushukuru, kwani haya ndiyo mapenzi yako. Na sasa watuona kwa wakati kama na huu, ni wakati ambao tunataka kutia mwili katika sanduku hili. Neno lako lashuhudia kwamba miili ya watakatifu inalindwa, na hivyo tunahitaji ulinzi toka mbinguni upate kukaribia mahali hapa. Mahali hapa anapolazwa huu mwili, Bwana utawale ili utende kila lililo lako tangu sasa na hadi tuendapo huko nyumbani na kwa ibada zote za mchana wa leo. Tunahitaji uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi ukitutendea makuu. Usituache kushindwa na yule mwovu shetani, bali tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zitujalie, zikituwezesha katika kila utakalolitenda, ili tuone mkono wako unatenda makuu kati yetu. Asante Yesu, kwani unakuwa faraja yetu. Ni wewe unajua kufariji mioyo na miili yetu. Utufariji kwa wakati wa tatizo, wakati wa shida kwa mwanadamu, bali uko mbinguni najua kwamba tutakutana raha. Tunashukuru, tunaamini ya kuwa utatutendea kila la heri. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Tangulia na somaji. Anaishi naye kila aishie na kuniamini mimi hata kufa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana, tusiviangalie visivyoonekana ni vya milele tu. Wakorintho wa pili 4:17 hadi 18. Tunaendelea na wimbo mmoja na baadaye tutasikiliza habari za marehemu. Nafikiria kanisa itaanza na baadaye jamaa. Twende na wimbo.
Shuhuda wa marehemu. Sisi ambao mmetuona hapa tumesimama mbele zenu ni kanisa la Methodiste Huru 26e CMLC paroisse ya Amba. Tunakuwa mbele zenu ili watu wajue kwamba mama huyu ameshindikizwa na kanisa gani. Alikuwa mtu wa paroisse ya Amba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Basi acha tuwape familia ya marehemu ambayo imetuacha kuwapa mkono wa pole. Mama huyu ambaye ametuacha hapa, tunasikia hotuba tu fupi, ushuhuda wake.
Mzuri ambao mmetupatia matumaini sisi kanisa. Amen. Marehemu aliitwa kwa jina la Neome Naabwe. Baba yake aliitwa Ezekieli, mama yake aliitwa kwa jina la Naabwe. Marehemu alizaliwa Burundi pale Muzinda mnamo tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1971. Alibatizwa katika maji mengi hapa kwetu Amba mnamo tariki 24 mwezi wa 11 mwaka wa 2015. Katika maisha yake alipobatizwa mpaka hivi leo amefanya miaka 7 za huduma ndani ya kanisa. Na kuanza alipozaliwa mpaka hivi tukijumlisha vizuri amefanya miaka 49. Kazi zake kanisani huyu mama. Ni kweli sisi kanisa, sisi paroisse ya Amba tumepoteza mama shupavu sana. Sababu gani? Alikuwa na vipengele vitatu ambao tumekwenda kumhesabilia. Mama alikuwa mtenda mema sana kanisani. Akiona wageni wamefika kanisani, tukishapokea wageni tu lazima mama afanye utenda mema wake kwa chakula, kwa kutafuta maji ya kuoga. Haya yote yalikuwa kazi ya huyo mama. Mama huyo alikuwa mtoaji mkubwa sana. Kwa sisi wa Methodist tunakuwa na kipindi cha programu ya hiari, hana deni hata sehemu ya 10, matoleo au michango mbalimbali kwa huyo mama alikuwa akitoa. Mama huyo alikuwa mhusika wa usafi kanisani kwetu. Hivyo pale kanisani alikuwa akitengeneza viti, kufua vitambaa vya meza, akitengeneza uwanja wa kanisa vizuri. Hapo utakutana panakuwa safi sana kwa ajili ya huyu mama. Hapo sisi kanisa la parokia ya Amba tunao masikitiko sana, sababu mama huyu alikuwa mchapakazi mzuri sana. Kweli sisi kanisa tumempoteza mama huyu, mama shupavu, mchapakazi mzuri. Kwa hiyo twaomba maombi yenu watakatifu, mzidi kutuombea. Juu ya basi, kwa ushuhuda huo, sisi kanisa sawa parokia ya Amba tunasema wachungaji wamfanyizie huduma kama wanavyofanyizia Wakristo wengine. Kwa hiyo sisi kanisa la parokia Amba 26e CMLC tunamtakia Mama Neome mapumziko mema. Imefanyika pa Amba tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2022 kwa niaba ya kanisa parokia ya Amba, na Bwana atubariki. Amen.
Wakaribie.
Niwechi. Niwechi. Jama totenda mbebembe luwanja umwanju mpaka ishi yashishu eswahili ome unuma twashitende inwa itotende ashekenene wetala.
Chana kila numiana uleyana atangula la kibitambo wimwe atangula ake obe wimwene na shimuto chanu mabo mona mamona bitambo mwamona Itete le motenga. Leli itete le motenga. Tawale mweko. Itete le motenga. No. Benumi wechi. Msalangi wa salanga salanga milongwani. Na elongwani kaula mebembe mangu nato tobela. Mwanga kele. Mangu nata nabo chobokyo. Ibi na bombwa maungu bibyo. Miwechi. Nsumubala mo au no watushika. Ono mama watushika no. Ashi mubuchi bo mena mabili. Imashalumba nemo. Lake china lalo bale o iya wena ome na abwe. Ne ome na abwe mami makeme na manga mabili. Bashimasi. Wosi minjole ano mshimase oshi mshimase amanyene londo lulole ano onomona wakwela ano ali minji miwechi. Ibota. Iboto plito. Ono marehemu watushika alobochwa mboka ya Bolonde emobochivo mula mwechi wa kwanza mwa wa 1993 blibyo imwabochwa mu mlome ono watushikano alo konjo na wakilo mu muchunge taba bata bupu taba bata ako jino kwa kilo mu muchunge na binu mawela mulo kwa kimlume na kwa kimlume lake china iye wetito isha sende wanumba webonde abashingendo numba ya mchuchwa bashingendo numba mwa mchuchwa imwachwa kwa kimkonji na imwale ibota ono watushikano alobota bake bana yenda basato na bamlume ba machi mtoba bamlume basato namba bake bana beno ashika bana nani baleo omwi walo okwa miwechi bakyo olo ashika bakyo olo basato malwachi ono watushikano akwana ishito era namtema kifeta lwala bulwachi bwa batisha bamanga mtema ishito ayo sana lwa bana wale biyo marehemu aluishi Aisha na madana choba mia ama omi yenda mama nachi mama nachi na yenda mia mama nachi na yenda ina ya Aisha na madana choba nebo ndi abashingendo ebonde abashingendo am matelecha aishifa shangere mwechi enungole amwishwele niwe hano tatolwa ndoki nga munongo bana mwele mulelamu na mweti cholo ano na mwele talolo ano tato atola mloki no ashingendo balokelo machi na muntu fulani ama wibundi fulani miwechi nde era yatenjwa anu yoshiye era yatenjwa anu yoshiye miwechi longo
Benu miwechi ashile machi wabashingendo numba ya mchuchwa matito mebochi enina bola bantu ele nibo ilongwe lyoshike bilyanja ole ifungelelo ngumi nao bobo ilongwe lya lobo na ito nuke mwana lobo biliko chuzito shahidi akyo babe temu obo washwebi omusunga ilongwe lyashike benumi wechi natenda nibo onone ome ale wetu machi wabashingendo bila itenda na itenda mango niweni Mungu ichibela nimotenda awa ale machi wabashingendo na wake mlome itito mebochi na ino motenda ano iwake mtolome inikibochibwa seke wangendo abuchumi.
Byo nabwela beno eno yabele ele nibo twakakanimwa manga lumbaka Naome asha tuchundela bano bana byangi atolochecha bano bana imana ngela ya Kristo numba mwana Naome mole banyakwaya ma nawe Naome asha onda Kristo ma bibyo ele bengebenge utuli ya asatu bechu bino ono mwa twasalelwa na uba chibili mwechi wesatu suku iomi cha mwechi wesatu longe twalochi a onge wetu mbachi waloenjwa onuma na Naomi mwechi we nane suku chinachi Naomi na keakwa abe totendebile tulila tose atukabuha bechu etomotenda elini bwe tuli na benge benge bimo bilonda tabina oa binge byachuiki era wikulu twatenda nibo bino twashikala na ubi cha chibili ichitole nacho na mwene yake mwene wake mwatake cha wake mwana mkuu toe atu balo babota toe atu bana bashikala toe atu toe a bana twapashiye eta bitu bale ela yaseke yako etela mwana tatuna emani bobetu e a toe atu bale betu bana inasakia omule ele nibo ele nabwela benu mbele mole e itenda mungwe binimotende mungwe binimotende lubaka benu bose bamukabao benu bose bamukabao tamushigochiwe seke wa bano bana iyo shigochiwe seke wa bano bana tito iyo shigochiwe seke wa bano bana na eyo na ondubala benu nibo abecha atowateleche abecha abamuchunge nito tomanye bitoe a chino obi chachilumba chibele. Amen.